Kipindi cha Minibuzz ambacho kinakujia kutoka hapa Star TV, kipindi ambacho kinalenga kuinua maisha ya Watanzania kwa kuwapa fursa kujadili masuala yao kila siku za wiki, Jumatatu hadi Ijumaa, masuala ya kiuchumi, ya kisiasa, changamoto kwa nazo kama taifa, tumetoka wapi, tunaenda wapi, na nchi tunayoitaka tunataka iwe. Jina langu Daniel Kicho, ukipenda niite mtumishi, kwa sababu kwa miaka 13 nimekuwa nikifanya vipindi vinaojali na kujadili masuala ya Kitanzania na kijamii. Ndugu yangu,
Naitwa Masai Nyota Mbovu, mzee wa kutembelea usafiri usiyetengenezwa pancha. Yaani natumia viatu ya matairi, sitengenezi pancha.
au hauna tabu yoyote?
Ni gari ambayo haitengenezwi pancha.
Safi, kipindi kimeanza sasa. Karibu sana Tanzania, tunapiga ruti yetu kutoka Ubungo naelekea Posta na tunaweza kujadili maswala baada ya mapumziko haya mafupi.
Huwa ninapata hofu kila ninapopanda jukwaani.
Usijali, ikitoka moyoni kila mtu atakupenda.
Kinachonituliza kumbukumbu za wote walionifikisha hapa.
Oh, jiamini, jikubali na ufanye kweli, ondoa woga moyoni na ufanye kweli. Historia inawakumbuka walofanya kweli. Tusker ya wafanya kweli, purukuta kila siku, yeah. Nyata kata zile soto.
Leo umekamua.
Lakini bila nyie siwezi kuwa mimi.
Cheers.
Tusker, fanya kweli.
Tumerudi kipindi Minibuzz na wakati wa mada ya kwanza umefika. Masai, tunafungua dimba na nini?
Mada yetu ya kwanza ambayo tunafungua naye dimba inasema kwamba je, kupiga kura iwe lazima?
Tunaongelea mada hii kwa sababu ukiangalia takwimu zinaonyesha kwamba idadi ya Watanzania wanaopiga kura inazidi kupungua.
Ndio.
Mwaka 2010 waliojiandikisha walikuwa ni wengi, lakini waliojitokeza walikuwa asilimia 43 tu waliokuja kupiga kura. Mwaka 2005 watu tofauti ya hii asilimia 43, mwaka 2005 waliojitokeza kwa asilimia 72. Kwa hiyo sasa ukiangalia tofauti ni karibu nusu.
Walikuwa wingi sana. Imeteremka nusu.
Exactly. Kwa hiyo tunataka kuangalia 2015 mambo yatakuwaje. Ndio maana tunajadili hili swala kwa sababu mwakani ni mwaka wa uchaguzi. Tusikie maoni ya Tanzania anasemaje.
Hii takwimu inaonyesha iko hali ya chini. Sasa kitu kikubwa zaidi, sijui ni uelewa mdogo wa nini maana ya kupiga kura, wakati yeye anatakiwa aende akapige kura kwamba ni haki yake. Pale sio itakuwa kosa, unakwenda kupiga kura kwa sababu umejiandikisha mwenyewe na mfumo wa vyama vingi upo na umekuja kwa njia mbadala, nafikiri hakuna haja ya kulazimisha. Lakini bado hata mimi sintofahamu ni kitu gani kile kinacholeta idadi kushuka zaidi. Kwenye hamasa ya vyama watu wengi, kwenye kugombea urais watu wengi. Sasa je, atapitaje rais wakati hujaenda kupigia kura au hujaenda kupiga kura?
Labda
Sasa mimi kwa mchango wangu naona tuzidishe sana elimu ya kuwaelimisha ili wajue kwamba kupiga kura ni haki yake na sio lazima.
Nadhani ni mfumo huu wa vyama vingi, wengi wamekuwa wana bezi sana kwenye kampeni. Kukiwa na kampeni ya vyama fulani, watu wanahudhuria wengi. Kukiwa labda na hotuba ya chama fulani, watu wanakuwa wengi. Lakini kipindi kile cha kupiga kura, wengi wanapuuzia, kwa sababu anasema hata nisipoenda, kwani nani ataniona?
Kwa nini?
na uchuna.
Amejiandikisha vizuri na kitambulisho anacho, lakini asilimia kubwa anasema nani atakayeniona? Hakuna mtu wa kuhamasisha. Kwanza hawajajua umuhimu wa kupiga. Kwa nini nipige kura? Kura maana yake nini? Na wengi anasema anatafsiri kwamba kura naenda kumnufaisha yule, mimi hainisaidii kitu chochote, bora niendelee na shughuli zangu.
Haya.
Na kingine na ugumu wa maisha,
Haya.
Ngoma maisha kivipi?
yaani watu wengi wamebezi kwenye michakato ya kutafuta pesa, kwa naona kupoteza.
Nice.
Mama hapo kura, mzungu unazungumziaje kuhusu hili swala? Kura inanufaisha nini? Unaelewaje kuhusu manufaa ya kura?
Mimi ninavyoelewa, naungana na wenzangu kwamba kura ni haki yako wewe mwenyewe mwananchi,
Haki yako mwenyewe mwananchi.
yaani kwenda kupiga kura ni haki ya kila mtu.
Kupungua huku kwa nani takwimu ya wapiga kura kuporomoka, nahisi labda inaweza ikawa na athari gani?
Vijana wengi sasa hivi hawana muhimu ule wa kwamba kutambua kwamba kura ni muhimu wa kwake yeye mwenyewe, kwamba ashughulike, atafute yule Mtu ambaye anamtaka mwenyewe ili amwendeshee maisha yake au vitu wanavyotaka wenyewe mitaani, kwamba tunataka daraja sasa hivi tuwekewe hapa. Kwa hiyo nikapige kura ili nipate mtu anitengenezee barabara, nipige kura mtu aniletee msaada wa mahindi. Kwa hiyo hawajui hilo.
Mimi naona siko mbali sana na mada kama waliochangia wenzangu. Mimi nachoona ni kwamba ni ukosefu pia wa elimu kuhusu upigaji wa kura, maana watu, yani kila Mtanzania ana haki ya kupiga kura na huo ni wajibu wake wa kupiga kura, lakini naona bado kuna uhaba wa elimu ambao mtu akipata, yani ni uhaba mdogo sana. Watu kama inabidi kwanza wapatiwe elimu, wajue nini maana ya kupiga kura na ninapiga kura ili iweje.
Chama kinasema njoo nipigie Chadema, CCM anasema nipige CCM, CUF anasema CUF. Kwa nini watu hawaendi kupiga kura? Swali letu sio chama. Kwa nini watu hawaendi kupiga kura, brother?
Kwanza kura ni haki ya msingi kama haki zingine
Ni haki na wajibu kama raia.
kama raia. Kwa hiyo swala la kuporomoka kwa kujitokeza kwenda kupiga kura ni matokeo tu ya sera za nchi kutoelimisha watu na kuwapa ukweli na umuhimu wa kupiga kura.
Wakati wa kuzama ndani umefika. Hebu tuzame ndani tumsikie mtaalamu na afu turudi kuongea na Watanzania.
Nchi ya kidemokrasia kama tulivyo sisi, viongozi wetu wa kisiasa lazima wachaguliwe, wapate ridhaa ya wananchi kuwaongoza. They have to rule after getting the consent of the governed. Hiyo ni muhimu sana, viongozi wapate ridhaa ya watawaliwa. Sasa hiyo tunawapataje? Ni kwa njia tu ya kura. Aombe kwamba mimi nina sifa za kuchaguliwa za kuwatumikia wananchi katika nafasi ya uongozi, ninajiamini nazo sifa hizo. Aombe kura, aombe kuchaguliwa. Wananchi tukimpa kura zetu tukasema huyu alivyojieleza, sera zake, utashi wake, historia yake ya utumishi ni nzuri kwetu, itaongeza tija kwa taifa letu. Akiomba kwetu tukamchagua, ni kiongozi wetu. Sio dikteta, amechaguliwa na wananchi kwa njia ya kura. Hiyo ndiyo nafasi ya kura, na ndicho kupiga kura ni mojawapo ya vielelezo vikuu katika demokrasia yoyote, kwamba wananchi wake wana uhuru wa kuchagua viongozi wa watakao kwa wakati. Mwananchi ana haki ya kuamua kupiga kura au kutopiga kura, ni haki yake. Tuiheshimu haki hiyo, tuilinde na tusivuruge, halimradi haki hiyo iende na wajibu. Mwananchi ajue kwamba ana wajibu wa kuchagua viongozi. Kwa kiasi kikubwa Watanzania sio mbumbumbu. Watanzania wanaelewa na wanaelewa sana kuliko watu wanavyofikiria. Kiongozi wamtakaye, sifa za kiongozi wanazozitaka, wanaelewa umuhimu wa kupiga kura, thamani ya kura yao. Ukiona wajitokezi kupiga kura, hiyo ina mshindo mkali, inatuma ujumbe mzito kwamba aha, hatupigi kura, hatuoni cha ajabu wewe utakachotufanyia, sina haja ya kupoteza muda wangu. Ni njia mojawapo ya kuonyesha kwamba hawakutaki au hawataki zoezi hilo, lakini Watanzania wanaelewa, na pale panapokuwepo na ushindani, watu wanaona hapa tunakwenda vizuri, watajitokeza kwa wingi tu.
Zama ndani tumeiona, Samada inaendelea.
Hii 2015 swala la kusema kwamba lazima au tuweke kitu fulani, kwamba tutoe kitu fulani ndio uende ukapige kura, mimi nakazia kwamba wapewe elimu ya kutosha, waelimishwe, wawe na kiu ya kile ambacho kinachotakiwa kujalia Watanzania wote.
Wawe na kiu.
Yaani kwenye swala la kulazimishwa kuanza kupiga kura, hauwezi ukawalazimisha. Kwa sababu gani? Tayari wale viongozi ambao wanamwaga sera zao, wakati mtu anataka kugombea, anakuwa anazungumza mambo mengi sana ya kuwaahidi wananchi wake kwamba nini atawafanyia, lakini baadaye akishapata ile nafasi yake, yani siku zinavyozidi kwenda hamna yani yale yote aliyoyaahidi anakuwa
Lakini baadaye
Sawa, sasa tumefika awamu nyingine 2015.
hajayatekeleza.
Hiyo ndio sababu usiende kuchagua hata mtu mwingine.
Mtu mwingine ni sawa, lakini wameshawapunguza imani, anajua yule ndo kama yule mwingine.
Lakini hiyo ndio siasa, nchi zote ni hivyo, lakini wenzetu bado wanaendelea kupiga kura. Yaani
Nchi zingine unajua kwa nini? Ndio maana nchi zingine mpaka zinatokea vita. Kwa hiyo Inatokea mpaka watu watafikia pasa, ukimlazimisha mtu anaweza akakupiga akufanya nini. Kwa hiyo inatokea vita ndogo ndogo, baadaye inatokea kubwa mpaka inafika juu. Kwa hiyo ndo maana yake, lakini kuwalazimisha.
Australia ni nchi ambayo wanapiga kura 92%
92.
Kwa sababu wanapigwa fine. Umeelewa? 92%, yani karibu katika watu 10, 9 na zaidi na robo, yani 9 na wanaenda kwa sababu wanapigwa fine na nchi inanyoka. Sasa nyewe mnasema kwamba watu kwa sababu tumevunjwa moyo, hata watu mbona anakuwa ameoa mara ya kwanza, mke anamzingua, anaachana, anaoa tena. Kwa hiyo kujaribu tena si tatizo. Brother, unashauri, umesikia, unaonaje sasa? Na elimu, naposema elimu, elimu gani? Kwa sababu hata primary watu wanafundishwa kupiga kura na umuhimu wa system ya demokrasia.
Yaani inakuja kama hivi dada alivyoongea kwamba Kikwete alivyokuwa anajinadi alisema, yani hapa natoa ajira kwa vijana, lakini alivyoingia madarakani hakuna ajira ya vijana wala hakuna nini.
Huyo ni Kikwete. Sasa 2015 anakuja wengine.
Sawa, ndio hivyo hivyo. Kama sasa hivi tunaelekea kwenye uchaguzi. Site kama hivi wanakukimbiza, wanakukuta barabarani unafanya biashara kijana, wanakufanya kama wanakukimbiza, utafikiri mwizi. Ndio ajira gani? Kwa sababu sasa hivi utamwambia kijana akapige, ndio vijana wenyewe kama kaka huku narudi nyuma alivyosema, sasa hivi inatakiwa vijana ndio mwamko wetu wa kupiga nini kula, na ni wengi ni vijana. Kwa hiyo sasa hivi kutokana na ule mizinguo, yani tunavyozinguliwa, kwa hiyo mtu hana haja ya kwenda kupiga kura.
Madhara ya hili nini? Kwa sababu kususa sio hoja, wasusa watu wala.
Wasusa ndo hivyo, hata kama ukila ndo hicho ndo anachokwambia, nikapige kula nikampe mwenzangu akakae kwenye kiti, matokeo yake mimi nakimbizwa barabarani. Kuna haja gani?
Kama tunalalamika
elimu hatujapewa elimu hapo, kuna faida gani nikienda kupiga kura?
Chama, sawa, labda kuna chama ambacho miaka yote hii kimetuleta hapa, tumelalamika kuna chama. Kwa nini msiamue kwamba okay sawa, chama hichi kimetudisappoint awamu hii, twende tumpe chama kingine, mtu mwingine?
Hakuna chama kilichokuwa zaidi, ni chama chetu tulichozaliwa nacho hicho hicho kimoja, chama cha CCM.
Vyama vingine vipo.
Vipo sawa, lakini havina nani?
Havina nguvu.
Havina nguvu.
Hamwapi nguvu nyinyi kupiga kura. Nauliza nyuma wananyosha ndio au hapana. Ukisema ndio unamaanisha iwe lazima, hapana unasema isiwe lazima. Brother, iwe ndio au solution, nyuma kushoto.
Ndio au
nyuma kushoto. Ilazimishwe isilazimishwe 2015?
Hii ilazimishwe. Ili tuweze kupata pazuri.
Tosha brother.
Ilazimishwe.
Brother.
Isilazimishwe.
Dada.
Ilazimishwe.
Brother nyuma kwenye kona.
Ilazimishwe.
Ilazimishwe isilazimishwe?
Ilazimishwe.
Safi. Mama hapa.
Yaani hapo mtu anayeenda kujiandikisha lazima apige kura. Aliyeenda kujiandikisha apige kura.
Iwe lazima.
Iwe lazima.
Na apigwe fine.
Lazima
Kwa sababu ameenda kuchafua makaratasi.
Safi. Kijana.
Iwe lazima kwa mazingira ambayo
yani kama hujaumwa hujafanya nini. Brother hapa.
Inatakiwa iwe lazima kwa
fine, ukichelewa ulipe fine.
Ndio.
Unaweza kukataa, ukikataa ujue kuna labda 50,000 unatoa. Kuchangia tena brother.
Ni kweli kama vile nilivyozungumza kwanza. Unapoenda kujiandikisha watu washagharimia gharama za wino, karatasi, usipokwenda upigwe faini. Kwa hiyo ile hiyo lazima
iwe lazima, lakini waangalie swala zima la rushwa, sababu watu wengi wanalewa na rushwa, kwa sababu kama watu ambao wako kijijini, mtu anaweza akapelekewa kitu kidogo tu akaridhika na akapigia chama ambacho yeye alikuwa ameshawishiwa tu.
Nice. Kwa sababu pia nayo nyingine.
Yaani hiyo ya kijijini na kupiga, yani na kupiga marufuku. Hakuna mtu ambaye atapewa kijijini kitu alafu asipigie chama alichokitaka yeye.
Kusudia.
Hicho utaenda kutoa, atakwambia mimi nakula. Yaani utatoa, utakula na mwenzimu ataamka ataenda kupiga kula kuliko wewe ulioko mjini.
Dhambi hiyo sasa.
Si umeleta?
Tumeipata point yenu. Nafurahi kwamba basi hili tumefika mwisho, tungependa kuendelea lakini tumefika mwisho. Tumefika mwisho. Sasa wengi wamesema kwamba jamani iwe imeitugusa, yani katika imetugusa kwamba iwe lazima demokrasia, lakini inasema kwamba ni haki yako na ni wajibu kama raia. Uangalie wewe mwenyewe moyoni kabla mambo hayajawa kijeshi jeshi. Jitahidi, uamke, jielimishe kuhusu masuala ya kupiga kura. Naelekea kwenye kupiga kura mwaka 2015. Mabadiliko ya nchi hii yako mkononi mwako. Wenye dole gumba ni ile kushoto.
Bonyezea tu.
Hapo. Ni wa kulia au kushoto?
Yote si huyu hapa.
Unaona hujapiga kura.
Hata mimi sijawahi.
Kushoto.
Ndio.
Kwa hiyo ili isipokuwa jeusi mimi nikikutana na wewe na mimi ni mtumishi. Taeleza.
Na paka wino mweusi ya kalamu. Mimi nasemaje? Sisi tukilazimisha tutakimbia, tutajificha polini. Utuite kwa kubembeleza na hela kidogo, useme kujeni huku, mkifika kuna bukubuku alifu hapa. Watu wote ukiwaambia kuna hela wanaenda.
Tumefika mwisho wa mada ya kwanza, tukirudi mada ya pili mtaipata.